Waziri Kindiki.
Uhuru Kenyatta is the undisputed king of the mountain.
Aidha, naibu rais akiongeza kuwa watu wa eneo la mlima walikubaliana kuwa hakuna kumpinga mmoja wao wala kumsaliti.
A decision has been made by the community. In fact, it's a covenant. Never again, never again shall the people of the mountain ever, ever fight their own.
Usemi huu wa naibu rais umeonekana kukataana na hatua ambayo viongozi kadhaa kutoka Mlima Kenya walichukua ya kumchagua waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki kama daraja ya kuwaunganisha na serikali kuu.
We have identified and agreed as a region to rally behind the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki, who has agreed to be the champion of our region's development agenda.
Naibu rais akitoa onyo kwa wale wanaojaribu kuugawanya umoja wa mlima, akisema kuwa hawataweza kufaulu.
For those who are trying to divide the Kikuyu, the Meru and Embu, it's an exercise in futility. Those three are one. And finally, they will be one.
Na ijapokuwa haya yote yanatendeka, wandani wa Gachagua wanazidi kushikilia kuwa yeye ndiye jogoo na anayefaa kuwika vijijini na mjini.
Aliteswa. Si muhula wa kwanza, ni muhula wa pili wa 2017 mpaka 2022. Tafadhali asiguse mtoto yetu ya mlima anaitwa Rigathi Gachagua, hana deni ya mtu.
If you are guilty, I'm also guilty. Kwa sababu Rigathi Gachagua haulizi watu washikane ajisaidie wewe mwenyewe. Anatuambia tushikane ili tuangalie mambo ya mlima.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Uhasama kati ya Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua umeendelea kudhihirika baada ya Gachagua kufichua kuwa alibanduliwa na katibu wa kibinafsi wa Rais Reuben Maiyo katika mtandao wa WhatsApp unaotumika kupanga ratiba ya rais, na ndio sababu amekuwa akikosa katika baadhi ya hafla za rais. Naibu rais amesema kuwa wandani wa rais wana njama ya kuzua uhasama kati yake na Rais Ruto.
Mimi nikitetea watu ya nyumbani wanasema mimi ni mkabila.
Katika siku za hivi karibuni, naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa akikashifiwa kwa kususia hafla za bosi wake Rais William Ruto na badala yake kujihusisha na siasa za mwaka 2027.
Nyinyi msikuwe na wasiwasi, nyinyi muendelee kutuombea.
Hafla ya hivi punde ambayo anashutumiwa kwa kutohudhuria ikiwa mkutano wa rais kaunti ya Nyeri Jumapili iliyopita, ambapo Gachagua aliyetarajiwa kuwa mwenyeji wa rais alikosa kuonekana na kiti chake kusalia jukwani hadi tamati mwa hafla hiyo. Na japo hali hiyo imezidi kuonyesha jinsi uhusiano wa wawili hao ulivyodorora, naibu rais amejitokeza na kuelezea kwa mara ya kwanza sababu zake za kukosa katika baadhi ya mikutano ya Rais Ruto.
It is only right and fair that I have access to the presidential diary so that I align my diary with his diary because he's the boss. But if I'm in the dark and I don't know what is happening, I am not an angel to know exactly where the president will be at what time, then it's not right. So if Kenyans don't see me in a presidential function, I want to tell them today it's because I am not aware of the function. And the function they see me in is the one I have been invited. But previously, I had access to the diary, and without even talking to the president or even to the controller, I would align my diary with his.
Gachagua akisema hatua ya kuondolewa katika jukwaa linalopangilia ratiba ya rais imemfanya kukosa ufahamu kuhusu ziara au hata wakati wa mikutano ya rais.
And from the way I read it, there is some mischief to remove me from the diary, from the page where the diary is, so that once I don't attend presidential events, it can be purported that I am absconding duty.
Na pamoja na kuwa yeye ndiye mshauri mkuu wa rais, anasema hakuwa na ufahamu wowote kuhusu ziara ya rais kuelekea Marekani.
I am told he is leaving the country, but I'm not aware of the time. So I've not been informed as of this evening.
Gachagua aidha akipasua mbarika kuhusu picha iliyosambaa mitandaoni wakati ambapo Mfalme Charles wa tatu alipokutana na Rais Ruto katika ikulu ya Nairobi.
When the king was in State House, I was missing. Okay? A blogger who works for the president created a Photoshop. And I know you can remember, just for mischief and to demean me, created a Photoshop that the king is here working with the president. Then there was a window there, and Rigathi Gachagua had been locked in that window, and he actually circulated on his blog until Kenyans complained, and he brought it down.
Hata hivyo, kupitia mtandao wake wa kijamii, mkuu wa ubunifu na miradi maalum Dennis Itumbi tayari amepinga usemi wa naibu rais akisema jukwaa ya kupangilia ratiba ya rais ilifungwa na kila mmoja kuondolewa. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah na viongozi wengine wa kisiasa wamemfokea naibu rais Rigathi Gachagua kwa usemi wake kuwa alitolewa kwenye ukurasa wa WhatsApp. Wakizungumzia swala ambalo naibu rais alizungumzia kuhusu kuondolewa katika mtandao wa WhatsApp wa kupanga ratiba ya rais, wamesema kuwa hakuna mtu aliyetolewa katika mtandao huo na iwapo hayuko basi alijiondoa mwenyewe.
Kuna watu wanalia wametolewa kwa WhatsApp group. Sisi wote sasa tuko kwa WhatsApp group ya Chepsaita Marathon ya tarehe 7 Disemba, si ndio? Mumekubali tuingie kwa WhatsApp group ya tarehe 7 ya Chepsaita Marathon?
Yeah.
Kwa hivyo niwaulize wale wote, hata wale wanalia wametolewa kwa WhatsApp group, wakubali sisi wote tujumuike kwa Chepsaita Marathon WhatsApp group. Tuingie hapo, tuje tukimbie pamoja, tuache siasa za ukabila, tuache siasa za uchochezi, tuache siasa za kuwagawanyisha Wakenya kwa misingi ya ukabila. Hii mbio haina kabila. Hii mbio haina dini. Hii mbio haina umri. Hii mbio hata haina rangi ya ngozi. Ndio umeona leo tumejumuika watu wa rangi zote, si ndio?
Na sisi wote watu wa mlima na huko kwingine, sisi wote tuko kwa WhatsApp group ya hii Chepsaita Marathon. Sisi hatujatolewa na hatutajitoa na hakuna mtu atatutoa kabisa. Kwa hivyo mjue sisi tuko Kenya moja, WhatsApp yote ya Kenya ni moja. Ule hako kwa hiyo WhatsApp group ya Kenya, mjue ni yeye mwenyewe amejitoa.
Kama Wakenya, imefika mahali lazima tufuate viongozi ambao wanatuunganisha, sio msingi ya kikabila, lakini ni msingi ya kuwa Wakenya pamoja. Ndio maana mimi leo hapa niko hapa na mimi ni mtu wa baba. Na kama mtu wa baba, leo baba na president wetu Ruto wako kule Amerikani. Na wameamua kwamba lazima Kenya ikuwe Kenya moja. Ili ile maendeleo inakuja hapa Chepsaita inaweza enda Migori na pia iende mlima. Na hii Kenya hatuna mlima moja, tuko na mlima mingi sana. Hapo Webuye kuna milima, Nyanza kuna milima karibu 100.
Hata hapa.
Hata hapa kuna milima, tunaenda kuingia kwa milima. Sasa tusi divide Kenyans kwa basis ya mlima.
Wanaharakati kutoka kaunti ya Mombasa wamelalama kutokana na madai ya wanawake wawili kudhulumiwa na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi. Wanaharakati wale wamesema kuwa watu wale waliwakamata na kuwapeleka katika kituo kimoja jijini Mombasa, ila hawakuwaruhusu kuzungumza na wanahabari.
Tumekutana na Totos pamoja na wenzetu Fires Bakery kuzungumza masuala ya women empowerment. Tukiwa tunakunywa chai, wakaja wavulana watatu ambao walikuwa wamevaa nguo za nyumbani na mwingine alikuwa amevaa vesti. Walipofika hapo wakasema tuomba tuongee na hawa wawili. So sisi tukaassume labda wajuana na Totos pamoja na Vayo, kwa sababu wakawashika mkono wakawainua. Ndio mwisho baada ya vuta nivute ya kama masaa mawili hivi, fujo na wamefunga barabara, wakamchukua Totos. Totos akainuka mwenyewe, akaingia kwa gari ambapo Violet ndio alikuwa yuwapeleka, sisi tukafuata nyuma.
Na kihakika kufika hapa tumeita mawakili watatu Wamekuwa frustrated, hawaruhusiwi kuona hata hawa watu, hawaelezi wameshikiwa nini. Polisi wanasema ni order from the above. Sasa order gani? Na tuko na sheria. Sisi tumeghadhabika na hii itakuwa ni impunity, na tumeona polisi wanatumika vibaya sana. Mtu ukimshika hata kama ni mhalifu, muelezee process. Ni haki yake kujua kwa nini ameshikwa, ni haki yake kujua anaweza pata access kwa watu wao ama mawakili kuelezea yaliyojiri.
Na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa ndio inanipa fursa ya kuchukua pumziko fupi, japo nakusihi usiondoke kwa kuwa yapo mengi ambayo nitakuwa nakufahamisha tukirejea.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Mchanga ni dhahabu iliyofiche ikiwa utafanya kilimo bora. Wanyama ni utajiri ukiwafuga ipasavyo. Ukosefu wa ajira ukiwa donda sugu hapa nchini, baadhi ya watu wamejitosa kwenye kilimo ili kukabiliana na makali ya njaa na pia kujipatia riziki.
Napendelea kilimo ya French beans, ndio kilimo ya rahisi.
Katika makala ya Kilimo na Undugu, tunakupa siri ya kilimo bora chenye faida. Kwa mimea tukiangazia mbegu, hatua za upanzi, mahitaji ya mimea, changamoto, soko na faida iliyoko.
Bila maji huwezi lima cabbage.
Kwa ufugaji tunaangazia ndege, wadudu na wanyama tofauti, tukikuelezea mbinu tofauti za ufugaji, changamoto, utunzaji na faida iliyoko. Makala haya pia yanakupa fursa ya kufahamu mambo zaidi yanayohusiana na kilimo. Ungana nasi kila siku ya Jumatano kwenye makala ya Kilimo na Undugu katika Undugu Leo saa 12 jioni na katika Undugu Matukio saa 2 usiku ili unufaike.
Salutation in the name of Jesus Christ. This is Eastern Kenya Integrated College, creating awareness about the Diploma in Primary Teacher Education and Diploma in Early Childhood Teacher Education. Following the circular release by the Minister of Education on 11th July 2023 regarding the placement for the pre-service DTE and DECTE, the previous entry requirement has been revised to a minimum grade of C constant in KCSE without cluster combination. EKIC invites eligible clients with a grade C constant. We wish to invite clients to pursue certificate or diploma in journalism and mass communication. An offer of 10% of the tuition fee will be waived for the first 100 applicants. Hurry up and grab the chance.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena mtazamaji. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi ameahidi kuhakikisha kuwa kuna usawa katika usambazaji wa umeme nchini katika hafla ya kuzindua mradi wa umeme wa takriban milioni 25.6 katika eneo la Nyamchodre, kaunti ya Migori. Opiyo amebaini kuwa wataendelea kuzindua miradi mingine kaunti ya Migori na ambayo nyumba 300 zitaunganishwa na umeme mwaka huu wa kifedha.
Are they set? Yes. Okay.
First, starting with this particular project of Nyamchodre. Yes, market and environs. This is a project that has been undertaken by REREC, which is one of our key agencies in the ministry. And it has cost the sum of Kenya shillings about 25.6 million. This project will have the effect of taking electricity, of connecting electricity to 305 households in this locality alone. We have got mega projects that are geared towards ensuring that we have got steady supply of electricity in this part of the country, the southern Nyanza region. And I'll mention a few. We are currently implementing a project, actually we almost completed, that the transmission line from Awendo to Isibania.
A big thank you to the Awendo people because you allowed us to do the projects. You know, it is very difficult when you come to do projects and you are not allowing us wayleave. And you have not charged us even a single shilling. So thank you very much. And we continue urging you to allow us to come through your villages, to come through your farms, allow us to connect electricity, because this electricity is going to bring around socio-economic development to you. It is going to benefit you and future generations to come.
I want to assure my people of Awendo that we are going to continue connecting the unconnected areas. We are here with the MD REREC, who has been very cooperative. She has really been of help to us as the people of Awendo. Like it has been mentioned by Waziri, we have several other projects that are ongoing in our constituency.
Na mtazamaji, na watu sita waliofariki katika ajali ya barabara kaunti ya Kitui walipumzishwa katika eneo hilo. Katika hafla ya mazishi, imebainika kuwa Wakenya wengi wamefariki kwenye ajali ya barabara ile, wakati ambapo seneta wa kaunti hiyo Enoch Wambua ameitaka mamlaka ya KeNHA kuweka alama za kuonyesha maeneo hatari katika barabara hiyo.
Wimbo ambao uko kwa ratiba, wathi ũla wĩtawa Ve Ũvoo, kĩlungu kya
nzuri kuliko barabara zingine katika taifa letu. But the same road is becoming a killer road. Imechukua maisha ya watu wengi sana within Kitui.
And we agreed yesterday tulikuja hapa. And before that we are going to put it in a security committee that the road is endangering people's life and something must be done. So we are going to transmit as quickly as possible, Honorable Senator and the other leaders.
Na nilikuja hapa nilikutana na maafisa wa polisi hiyo siku.
Na wakulima wa majani chai kutoka eneo la Kimunye wamelalama kutokana na kile wamekitaja kama uongozi mbaya wa wanakamati wa kiwanda kile cha majani chai. Baadhi yao wamedokeza kuwa walipewa ahadi ya malipo ya juu zaidi baada ya majani chai yao kuuzwa, ila wakapokea malipo duni. Japo kulingana na mwenyekiti wa kiwanda kile amebaini kuwa walitumia takriban shilingi milioni 80 kulipia deni la mbolea waliowapa wakulima na kusababisha malipo yao kuwa ya chini. Immaculate Karimi na taarifa hiyo.
Ni mgomo wa wakulima wa majani chai katika kaunti ya Kirinyaga. Wakulima hao wamesema kuwa walikuwa wamepewa ahadi ya kupata malipo bora zaidi kuliko hapo awali, jambo ambalo ni kinyume kwani wanalipwa shilingi 50 kwa kilo moja ya majani, malipo ambayo wamesema ni duni kabisa. Sasa wanataka uongozi wa kiwanda hicho cha Kimuye kuondolewa kwa madai kuwa hawatekelezi majukumu yao ipasavyo.
Tumeamua kitu moja ya kwanza, hatuchuni majani tena kama pesa haipatikani. Tumeona wale viongozi tuko nao ni they are very incompetent. Hakuna mtu mwenye ako hapa anazungumzia maneno mzuri. Wametuahidi ati tutapata ile pesa hatujaiona. Walikuwa wanasema kutoka 70. Tulikuwa tumelipwa na 59, so tulikuwa tuna expect tutapata kutoka 65 kupanda hivyo 76 hapo. Lakini sasa wanasema ni 51. Pesa yenye hata haiwezi nunua mkate, pampa huwezi nunua kama uko na mtoto.
Akieleza tukio hilo la mgomo wa wakulima hao wa majani chai, mwenyekiti wa kiwanda hicho ameeleza kuwa fedha takriban shilingi milioni 80 zilizofaa kupewa wakulima zilitumika kulipa deni ya mbolea ambayo amesema kuwa ilipatiwa wakulima hao. Aidha, amesema kuwa kufikia sasa hakuna pesa zaidi za kuwaongeza wakulima hao, ambapo amewahimiza kurejea kazini ili wasizidi kupata hasara.
Kingine lilitokea ni kwamba pesa ya Kimunye ilienda wapi? Tuliweza kulipa fertilizer ambayo subsidy ambayo tulikuwa tumeambiwa tutapewa na serikali haikufika kwa wakati. Kwa hivyo tulikuwa ndani na fertilizer na kila mkulima walikuwa wamechukua fertilizer hiyo. Hatukuwa na jambo lingine isipokuwa kulipa hiyo ndeni kwa yule ambaye alituuzia fertilizer. Kwa hivyo tulitumia milioni 80 kulipa deni hiyo, na hiyo ilitakiwa kuwa pesa ambayo ingepewa mkulima. Lakini fertilizer vile vile ndio walikuwa wamepewa. Wakulima wanatakiwa kutosheka na hiyo pesa kwa sababu ndio yao. Miaka na dahari hakuna wakati bonus imekuwa ikisawazishwa kote. Watu wanapewa pesa kulingana mapato yao. Kwa hivyo tukasema watosheke na pesa hiyo ya 51 kwa kilo, alafu kesho warudi kwa mashamba. Wamegoma siku mbili, jana na leo, na bado wanaendelea kuwa na hasara. Kwa hivyo, kwa vile hata mwaka ujao kutahitajika pesa, maoni yetu ni kwamba warudi kwa mashamba, wachune majani chai, lakini wasitarajie kukopeshewa pesa.
Kwa upande wake, mbunge wa Gichugu kaunti ya Kirinyaga Robert Gichimu amesema kuwa ni vyema wakulima kupewa haki yao, ambapo ameomba uongozi wa kiwanda hicho kuharakisha kufanya hesabu na kutoa data kamili ya jinsi fedha za wakulima zimetumika na mgao waliopata kama wakulima wa kiwanda cha Kimuye.
Ni muhimu ndio haki ionekane kutendeka, watu wapewe mahesabu yao kamili ilivyo, ndio waweze kuridhika. Kwa hivyo mimi nafuatilia na nasema haki ya wakulima ifanyike, lakini nao wakifuatilia haki yao wafuatilie kwa amani, wasiharibu mali ya factory. Singetaka watu wangu wapoteze rasilimali zao, singetaka wapoteze economy yao, kwa sababu watu wa hapa Kimunye wengi huwa wanategemea majani chai.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Nazo serikali za kaunti zimeshauriwa kukamilisha miradi iliyoanzishwa miaka ya awali, haswa ile ya ruwaza ya mwaka wa 2030. Miradi hii ikisemekana kuwa msingi wa kufukuza ufukara ambayo imeasisiwa ama ambayo iliasisiwa na Rais hayati Mwai Kibaki. Serikali pia imetakiwa kuhakikisha inawapa nafasi wafadhili wa kibinafsi ili kukuza uchumi wa kaunti husika.
Zile miradi zinaitwa flagship projects katika nchi hii bado hazijatekelezwa na county governments kuanzia 2013, na bila kutekeleza miradi ya flagship projects ambayo ni ya ruwaza ya Kenya 2030, bila kutekeleza hiyo miradi hatuwezi punguza umasikini, hatutazindua kazi, job creation, na hatutasisimua uchumi huu zaidi. So hizo miradi zinafaa ziwe zinafanywa zote na national government, inaitwa government to government funding, yaani serikali kuu na county government wanaweka rasilimali yao pamoja, alafu ndio wanaweza kujenga mradi huo mkubwa hata wa bilioni 1 kuendelea. Jambo la pili, unafaa kujengwa tu na private public partnership, yaani sisi watu wa nje ambao si wa serikali, private sector, sisi ndio tuko na uchumi wa dunia asilimia 80 huko ndio. Mimi nashukuru kwa sababu wamekuwa na nia ya kuleta wawekezaji katika mkoa huu, ijapokuwa bado tunahitaji kutambua viwekezaji, viwango vya kuwekeza katika kaunti hii. Kakamega kwa mfano inajulikana juu ya nini? Hatutaki kuwa na kaunti ambaye ni jack of all trades, eti kila kitu iko Kakamega. Tunataka value proposition. Tunataka Busia, hata kama wanajenga industrial park, wanajulikana kwa nini, si just cross border county. Tunataka Bungoma. Waliniambia wakati ule eti walikuwa wanaitwa eti county of diversity. Hiyo haitoshi, wanajulikana kwa nini? So that is, hiyo tu ndio njia itasaidia wawekezaji wakitoka ng'ambo. Kama kwa mfano nikifanya ile ya Trans Nzoia, Trans Nzoia nikifanya investment conference yao mwaka wa 2015, niliandika tu rais bread basket, na watu wakakuja na wakijua wanaenda kwa Kenya's bread basket. So hizi kaunti zetu za magharibi lazima zijulikane kaunti kwa jambo fulani.
Na mtazamaji, namuona David Ole Tukoyoi anasema anatazama akiwa Marwa Comprehensive School. Anasema poleni kwa ajali ya Kitui, Mungu awafariji. Vile vile namuona Kelly Ogome anatazama akiwa maeneo ya Bungoma, na pia namuona James anasema anatazama taarifa zetu akiwa maeneo ya Kirinyaga. Ni hayo tu tuliweza kukuandalia kwa usiku huu wa leo. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, nasema shukran sana kwa kutazama taarifa zetu. Tufanye hivyo hiyo kesho sana wakati kama huu. Mimi nimekuwa wako Victor Kayanda, nimekuwa naye Priscilla Mwangi katika lugha ya alama. Kwaheri kwa sasa.